Mimi napenda kuambia serikali, mkiona Generation Z wametoka, watoto ambao ni wadogo, watoto ambao ni wa university, that is a message. That is a message. Na hata mkiangalia ndani ya bunge, jana tunajadili mambo muhimu. Mimi nimejadili mambo ya cancer patients, iko katika page 592 article 43 katika ile bill, lakini mnaona hata spika pia amenipinga. Wabunge wa kule kwa Kenya Kwanza wamekuwa wakinizoma wakati iko pale vile vifaa vinavyotibu cancer patients za radiology, ma x-ray zote wameongeza ushuru. Hii ina maana kuwa yule mgonjwa wa kansa, yule maskini ambao ni wa pale mashinani, anaugua kansa ambayo kila siku wanatengeza WhatsApp groups kuchangiwa, bado anaenda kulipa zaidi. Mimi nauliza serikali, mmefikia wapi mpaka hata magonjwa pia muna tax magonjwa? Mimi nawaomba kama mama kaunti wa Mombasa, kipengee hicho kitolewe, japokuwa wamejaribu kukificha ficha. Hata nimeongea na chairman wa finance na kitu ambacho aliniambia Mama Zamzam, wajua singekutetea pale kwa sababu mimi niko upande huu, lakini hata yeye pia ameona kile kipengee si kipengee kizuri na mambo mengi sana. And I want to tell this government, this finance bill is about funding corruption. 1 trillion is going to corruption. Ukiangalia ile bili ilivyo, na saa hii naona Ndindi Nyoro anakuja kule kutufanya makatafunua, kitu threaten ati wao sijui watatoa basari, watatoa pesa zile za empowerment za kina mama, sijui watatoa nini. Sisi tunawaambia toweni, bora mwananchi wa Kenya asiumie. Kama hiyo ndio itafanya finance bill ianguke, toweni, sisi tuko tayari. Na sisi tunawaambia msitupige vita, msione kama sisi hatujitetei, sisi tunatetea mpaka generations zinazokuja. Na wabunge ambao wako hapa wa Kenya Kwanza, mimi nawaambia kama mwenzenu, hii ambayo mnapanda sasa ni mbegu ambayo itamea kwa vizazi vijavyo. Hii pesa nyinyi mnajua vizuri, mnajua vizuri. Hata kuna mbunge mmoja alizungumza kaniambia, Zamzam wewe pinga pinga, lakini hiyo 1 trillion hiyo ndio pesa ambayo tutarusha rusha hapa na pale. Mbunge wao wa Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuambia machozi ya Wakenya hayawezi kuenda bure. Mgonjwa wa kansa analia, na mimi nasisitiza, mulinizomea bungeni nikaitwa majina kuwa naongea vitu ambavyo haviko, iko pale leo. Hata nimejaribu kuzungumzia, spika pia amenikata kwa sababu iko page 592 article 43 iko pale, ni ya bidhaa za wagonjwa wa kansa ambazo wanaenda kuongeza bei. Wameongeza bei vitu vingi, na hii bill mimi nataka kuambia Wakenya, ile mkate na mafuta, mkate na mafuta ilikuwa ni strategy, lakini the devil is in details ni katika hii finance bill. Kwa hiyo mimi nawaambia Generation Z nimewapongeza, shikeni kasi. Hata sisi tukitoka hapa pia tutawaunga mkono huko kwenye maandamano.